To the grave.
Mm.
Mi nikastukia Dani Drango amechukua ile
Gone.
radio call, ameirudisha hapa.
Mm.
Sasa sisi tuko patia nyuma, eh?
Mm.
Akatoa seska. Maze alilima mtu wa kwanza kwa mlango. Tap! Chini, eh?
Kamdedisha.
Hakutaka kujua, kaeka mtu chini. Watu si walikuwa wanatoka asubuhi, unapata mtu anarudi kwa nyumba, eh? Yaani wale Wanandi walikuja huko kuleta maziwa asubuhi, waliona walikipatapata. Chief hapo Kisumu ndogo alichinjwa. Man. Eh? Watu story, watu warudi kwa nyumba wakanyamaza.
Alafu kitu kingine pia ni lazima kuulize, masikio nini happen? So kwa mchawi uliamua kwenda kwa mchawi ama mganga?
Sasa unajua kila kitu nilikuwa nimeamua kwenda. Because sasa nilikuwa nimeona nimekaa miaka 7. Mazee hakuna result.
Hii sasa ni 2025.
Yeye nasema nimekaa, so kitu ilianza 2018.
Yes, ndio nasema.
So nasema sasa imekuwa mpaka mwaka 7 up to now. Sema, 7 ama 8, eh?
Sasa hizi this is the 8th year sasa.
The 8th year. Hakuna result, hakuna mtu anakama up na story yoyote, unaona, eh? Hii ndio nimepata story ya kwenda India, lakini sina hiyo pesa, unaona, eh? Na huku pia sasa nikaona the only option ni kwa mganga, eh? Lakini sasa sio mimi nimepoa, God amekuwa tu na mimi akinilead, unaona? Nikapata hiyo podcast ya Life is Spiritual. Nikasikia story ya Bamboo, unaona? Mazee kani encourage, nikafollow hiyo kitu na Erica, nikaona mazee huku pali shetani ananilead huku kwa mganga. Huku sitatoboa, atanirusha tu do, unaona? Na huku sitapata solution, na huku si solution ya hii kingdom niko ndani. Nikasema huu God lazima aiko tu na ways zake, unaona? Eh?
Yes.
Aiko na ways zake because God bado kama umeokoka, God, the power of healing is there, unaona?
Yes.
Eh? Umesikia? Ephesians 1 inasema that you know the truth. Umesikia? And your eyes of your understanding will be enlightened, so that you know the inheritance of the saints, and the power that raised Christ from the dead. Unaona? Eh? So nilikuwa najua hiyo power it's there. Unaona? But mi sijui vile inaweza kuwa activated. Unaona? So hata nimejaribu kutafuta wale watu nilikuwa naona wana move kwa hiyo realm ya healing, eh? Neema ya healing. Mi najua tu mtu mmoja. Najua mtu mwenye yani huyo nilikuwa najua Bonke alikuwa anakaa Kenya. But sasa amesha pass. Unaona, eh? Na mtu pia alikuwa ameombewa huku ni mtu kama nani, anaitwa nani? Huyu pastor anaitwa Teresia Wairimu. But sasa problem hapa Kenya, one thing, kitu moja. Hata Bob Marley alisema, ha? How many rivers should we cross now to see the boss? Kupata huyu mtu ni ngumu, unaona, eh? So mi nikasema God, anyone who is outside there mwenye anaweza nisaidia, mwenye anajua the true church, the truth, mwenye anafundisha word ya ukweli, sio hizi funny stuff, unaenda kuuziwa kifagio, unauziwa maji kwa chupa, eh? Unapigwa kitambaa, sijui kurudi kusikia hizo stories za hizo vitambaa ni zinatoka kwa kaburi, maji inatoka sijui, maji inatoka kwa river, niko na uchawi, yani kuna cult ndani, unaona? So nilikuwa scared sana, unaona, eh? So nikasema whatever you should do ni sasa mi nitafute the true God, unaona? Ni seek God na njia yangu yote, unaona, eh? So nilisoma Bible, nikasoma Bible hapo, nikaanza pia mimi ministry yangu kidogo kidogo kuombea wasee mtaani, unaona, pata mtu iko na shida namuombea anapona, unaona, eh? But sasa nilikuwa napenda if anyone is outside there mwenye anajua someone who is teaching the word well and is moving in the power of God, in the life of God, unaona, eh? Na unajua hizo sasa unaonanga kwa YouTube, unaona? Na unaona move wingi kwa America, unaona? So kuwapata ni shida, unaona, eh? So mi sijaipata, unaambiwa ukienda place ukiambiwa ati una imani, unaona, eh?
Ati yo nini, na Bible inasema imani yetu iko the same faith that Christ has, the same faith tuko nayo, si ndio?
Mm. Mm.
Word inasema tena the same, Peter alisema kwa book yake that the same measure that they have of faith is the same measure tuko nao sisi, si ndio?
Mm.
Sasa itakuwaje ukose kupona? Unaona eh?
Okay, so but apart from hiyo story za faith, umebonga juu ya India.
Yeah.
So India, what's supposed to happen na India?
India.
Kuna treatment?
Okay. Kuna treatment inaitwa stem cells, ha?
Mm.
Ni ya kugenerate cells kwa eyes, eh?
Mm.
So ni treatment ya ukienda wakufanyia operation weka, lakini kuna possibility sana.
Mm.
Tumefanya research, tukaenda huko, tumebonga nao watu wa India, wakatuambia percentage ya wale watu wamesha the same case, eh?
Mm.
Wamerecover sight zao.
Mm.
Moja so ni Rose Odinga, yeah, unaona, yeah, because hiyo stem cells ina generate cells, eh?
Mm. Okay. Mm.
Inaenda inatengeneza hiyo optical nerve tena, yeah.
Okay. Mm. Mm.
So I love to go there, unaona, niende huko nikafanyiwe hiyo treatment, eh?
Mm. Mm.
Na nashukuru tu God ata make a way,
Okay. Na kitu si kuuliza,
yeah.
the day you got blind, before, was your sight deteriorating ama your sight was perfect, then the next minute
My sight was perfect.
yeah, haukuwa na bad aspects?
Nilikuwa navaanga specs, eh?
Mm.
Lakini sikukuwa na shida ile chrome ya macho sana.
Mm.
Ilikuwa tu ile tu normal specs, hata lens ilikuwa chini sana, eh.
Mm. So hata hiyo siku ulikuwa tu sawa kabisa?
Mi nilikuwa tu sawa kabisa, yeah.
Mm.
Nilikuwa sawa kwa sababu sasa utaendaje mpaka upande basi uingie uende, unaona, eh?
Mm. Mm.
Yeah, but sasa ukianza ku lose sight, haujua kitu nilikuwa najuanga sana maoff, nilikuwa najigonga sana, kujigonga gonga, nilikuwa najigonga, yani hata saa ingine nilikuwa nastukiaga nikitembea tu pikipiki imefika hapo na sijui.
Haujuangi. Mm. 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 Mm.
Unajua vile design unaweza cheki pikipiki na angle ya macho hapa.
Mm.
Sasa we uoni, unastukia huyu mtu kwani uoni, eh?
Mm.
Ah, unasema ni nini? Alafu kulikuwa vile wasee walikuwa wananiambiaga nikitembea nilikuwa siwezi tembea straight.
Oh. Mm. Eh.
Nilikuwa natembea. Sasa hizo the last signs mwisho mwisho.
Oh. Mm.
Lakini mimi sikuwa najuanga ni macho.
Mm.
Ati ni macho ni normal macho ati nini, unaona?
Mm. Mm.
Mi hata nilikuwa nashangaa ni nini. Unaona, eh?
Mm.
Because sasa nilikuwa nikitembea watu wananiambia kwani umewaka asubuhi, eh?
Mm.
Naambia hapana, eh? Alafu nilikuwa najigonga, yani ile, yani unaona kumbe hujui ni sight inapotea.
Mm. Oh. So okay. So haikupotea tu mara moja.
Unajua sasa huwezi jua kabisa, huwezi jua ati sight, unajua sight ikipotea inaanza tu kupotea some degrees huku kando.
Ilikuwa gradual but haukujua. Mm. Yes.
Huko alafu sasa inazima tu pap.
Okay. Okay.
Yeah.
Mm.
Because unaweza amka asubuhi unaona tu fiti.
Mm.
Unaweza amka asubuhi lakini huwezi jua ni sight.
Mm.
Huwezi jua ni macho.
Okay. Alafu kitu kingine pia ni lazima kuulize, masikio nini happen?
Ah, hii ilikuwa accident.
Mm.
Ah, hii ilikuwa tu accident. Nilipata tu ile, unajua ile design ya kunywa tei, eh?
Mm. Mm.
Alafu mpigane.
Mm.
So tulipigana na mtu, tukapigana naye mbaya sana Kisumu huko.
Wapi? Mm. Mm.
Sasa yeye aliniuma, alinipiga bite hapa man.
Mm. Mm.
Kuniuma hivi kakatika hii piece.
Mm.
So mi kurudi kufika OC nilichelewa, hii piece ikashonwa kama imekufa.
Mm. Mm.
So kushonwa kama imekufa, so ilikuja ika-affect hii masikio hii part ingine.
Oh. Oh. Mm.
So nikatafuta ENT ikabidi atoe hii.
Mm.
So ENT alinipromise atatoa kidogo hiyo part, kumbe alienda akang'oa yote, unaona.
Mm. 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 Mm.
So ikakuwa hivyo, unaona, eh?
Okay, wacha sasa tubonge juu ya to rewind.
Eh, nasikia tu fiti kabisa.
Mm. Nataka to rewind kidogo kuzujua tumeanza na your life as a blind person, but haukuzaliwa blind, si ndio? So ulizaliwa Kisumu.
Nilizaliwa Kisumu.
Mm.
Nilizaliwa Kisumu na nimesoma Kisumu.
Mm. Mm.
Najua Kisumu vizuri, unaona, eh?
Mm. Mm.
Ya, hata nikitupwa sahii kwa barabara siwezi kosa mtu wa kunirogota.
Mm.
Ya.
Oh, 'cause tulikuwa na your nephew Brandon na alikuwa anatuambia vile nyi mli grow up Kisumu mko mnabonga tu Kijaka hata Kisapere hamu understand.
Yeah. Sisi hatujui, tulizaliwa sisi tujaiendanga ocha. Ati unasikianga ocha. Sisi tulikuwa tunaongeleshwa buda na madha Kiswahili, watoto born town.
Kiswahili. Alafu sasa nje mnabonga Kijaka.
Nje.
Like Kisumu, mkiwa Kisumu.
Tunabonga hata hapa tunabonga tu Kijaka pia na watu wakutana nao tunapiga nao story. Yeah. Hata niko na neighbors wangu ni Wajaka. Hata they feel very comfortable vile tunakaa nao. Yeah. Mostly kikurudisha hiyo part ya experience sasa ya blind, eh? Blind sasa, blindness hapo kidogo, naona pole kukurudisha nyuma kidogo.
Oh, zi, 'cause hata nimemake mistake. I think tumekuwa tukirukaruka, which is a podcast, mpaka hatujafika kwa the root ya India. So India inafaa kwa stem cell research. Ni stem cell, si ndio? Alafu apart from stem cell, umesema India, another thing umesema ni like how much is the surgery here India?
Yote ilikuwa inaingia 5M because walikuwa wananiambia nikienda huko ni 5M kwa sababu nitakaa huko karibu one month, eh? Na itabidi pia niende tena nirudi, unaona, eh? Because ni treatment ile inafanywa polepole.
Oh, 'cause lazima wa extract stem cells.
Stem cells uende ukae huko wamalize hiyo treatment, eh? Ukuje wakumonitor urudi. Nafikiri pia nitarudi huko tena, yeah.
Na stem cells wanatumia gani, zako ama za mtoi ama za
Sasa sijui ni za nani, lakini walisema
'Cause inafaa kuwa ni either zako ama za mtu uko.
walikuwa wanasema sasa watazi increase waziweke, alafu walikuwa wanasema hiyo treatment itaenda for huko one month, lakini after 6 months ndo nitaanza kuona results, because sio ati kitu unaenda hivi na inaenda ina work, yeah, mpaka wa boost hizo macells zianze kujitengeneza tena.
Yeah, ni pole pole. Oh, so utaenda huko ukae one month.
Kae one month.
Alafu rudi.
Na lazima niende na guide mwenye nitakuwa naye huko.
Alafu rudi Kenya for like, lakini so ukirudi Kenya unarudi kaa tayari washaziweka ama also zitakuwa ziki improve pole pole?
Rudi Kenya, washaziweka in improve. Sasa tuna communicate na hao, alafu sasa after 6 months sijui wataniambia sa the day narudi, unaona, eh?
Yes, ina make sense.
Lakini niliwauliza kama itawork, akaniambia ina work, lakini it take time, 6 months to one year, unaona, but after 6 months nitaanza kuona improvement.
So ni pole pole uta improve. Oh, okay.
This is the new technology ya ku because wana tibu paka glaucoma, kitu yenye ikuwa inaweza kuwa treated. Watu iko na glaucoma alongside kama Ethiopia. Unajua ukikuwa msick unajuanga unaanza kufanya research zako kivyako, unaona, eh? So kuna kitu niliona kwa CN, nilisikia kwa BBC, mi hupenda kusikia BBC. Nilisikia jamaa katika mguu kwa jeshi, sasa akakuja kakaa na akaamua kafix mguu zake, akatengeleza yani hizi robot ya mguu, unaona.
Yes.
So mi nilikuwa nasema kama hii inaweza fanyika, there's a high chances, eh? Hata nilikuwa nimeuliza dokini aje kama mtu amekufa tu sahii wanaweza toa macho anike. Kaniambia hiyo haiwezekani, unaona, eh? Kamuuliza wanekanga macho ya kondoo kwani kuna kuwaga aje, eh? Unaona, eh, nilikuwa na questions, man, ulikuwa najiulizaga mpaka unashangaa, unaona, eh?
'Cause I think ingine waga ni cornea transplant.
So
Cornea peke yake ndio hutolewa, si the whole.
nimetolewa
But sasa yako hujui ni yako, unajua tu ni story na optical nerves.
Optical nerves peke yake because wananiambia macho yangu huku mbele iko sawa, haina story mingi.
Okay. So wasee wakitaka kukusupport kwa sasa, si unafanya fundraiser ama?
Nafanya fundraiser, so unaweza ni fundraise kwa 0722 au 0717 28 17 10 na God atakubless. Naweza repeat number tena, 07 17 28 17 10.
Okay. 07 17 28 17 10.
17 10, yeah.
Okay. Sawa sawa. Wow.
So acha tu try kusupport Ken, tuone mi Ken, kitu moja nitakwambia, I think the scientific method itawork more than ama pasta. Ama pasta tataka tu kutoanisha do. Science I think but na understand still following wote, but wote I think wanataka do kutoka kwako.
Wataka tu pesa.
But sasa nilikuwa nataka ni watu waelewe vile hizi vitu mtu ajuage pale life inakupeleka. Nilikuwa nataka tubonge juu ya life yako before kuwe blind, alafu turudi back to ukiwa blind, yes? 'Cause ka saizi, of course ukiwa blind saizi what can you do for yourself right now?
Oh, right now I can cook. I can use my phone because phone unaweza tumia smartphone kama kuna app, kuna software inaitwa Talkback, eh?
Inaitwa?
Talkback.
Oh, okay.
Inakusomea, inasema for example ukinicall Ian useme inasoma jina inasema Ian, Ian, Ian is calling, eh? So unatumia talkback sound, eh?
Okay.
Hata naweza tumia laptop, eh? In fact mi naishi peke yangu. Niliona kuishi na wasee sengine nafika pale muelewani, so ikabidi, na unajua pia mtu blind iko very sensitive, eh? Akiweka kitu kama tuseme simu yake juu ya meza, ukimuvisha atasumbuka sana. So inabidi uishi peke yako, ujue jikoni umeweka kijiko wapi, chumvi umeweka wapi. Yani kabla uingie, kuna kitu tulifundishwa kwa shule inaitwa unaweka landmarks. Sasa ukishaka place unaanza kusoma vile kuko mlango iko wapi, unaanza kusoma, yani unaanza kujua vitu zako. Kwa peke yako ni rahisi because ule mtu kama uko na mtu na huyo mtu ikue that anakuelewa, ukimuuliza uliweka soap wapi, akurudishi vibaya, unajua so wewe unaweza kaa na yeye, unaona, eh? But sasa kama uko peke yako pia ni fiti because sasa utajua soap yako nikiingia hivi kwa bafu iko pale juu, so utashikashika hivi ukifeel upate soap yako uchukue, unaona, eh? So hivyo ndo inakuanga. So mtu blind ukitaka kumtesa ni kama tu uweke vitu zake opposite. Amekaa hapa na anajua akitembea 3 steps atapata kikombe juu ya meza, unaona, ama kwa rack utoe hapo weke, sasa itamsumbua.
Oh. Okay.
Kama what is it called? For food now. Kama chai, unajuaje consistency?
Unajua kitu ina happen, unaona ukilose one sense of your body, hizi zingine zinakuwa much very sensitive. Sensitive sana. Kama masikio yangu naweza sikia kaa kilomita kadhaa lakini wewe hujui. Na kuanga sensitive sana. Kuna kitu tu God ata increase ndani yako. Yeah. Sasa kama chai mi hujuaga naisikiaga. Nikikuwa kwa hao nazima redio, naiweka naisikia, alafu so utasikia ikifanya pa, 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 pa. Unajua imechemuka, eh? Alafu pia utasikia harufu, smell. So mtu akitaka kukuweza aingie na cologne kali ama kitu kukuwe na harufu different, unaona? Itakusumbua pia, itakuchallenge. Sasa kama ugali utasikia tu maji ikishachemuka, so unakumbuka. Unajua kila kitu sio ati macho inakusaidianga. Kila kitu ni brain. What you think, kila kitu. Because me before nipike nakuanga nimeipika kwa kichwa, nimeiona yo. Nimeiona yote kwa imagination yangu. Because bado saizi vile niko hapa naweza imagine vile tao iko. So nilikuwa natembeanga tao. Ukiniuliza pali fulani naweza kuambia, unaona, eh? Kuna kaa hivi, kuna kaa hivi. So kitu mimi nilikuja kulearn kujua, kwa sababu nikaa tu God ndiye alinifundisha kupika, eh? Na kujua kila kitu, unaona? So unajuanga tu na imagination, na imagine nitatoka hapa, nipite hapa, niingie jikoni, niweke chai, unaona, eh? So ukisha imagine kwa mind yako, unaona, eh? Inakuwa rahisi, unaona?
Okay. So na ukisema tu unaweza jipikia, so unapika nini?
So hata ugali, napika mchele, food yote tu, chapo ndo sijaipika, lakini Nyama najipikia vizuri sana.
Nyama?
Naosha na napika paka inaiva paka una sauce.
Ah. Okay,
Hata sijui tungefanya hiyo video siku nikipika ugali hapa mshangae, eh? Utasema sasa kitu moja ina Upike tu ugali hapa paka hivyo wasee wakule na mkule. Na nijioshe vyombo, nioshe. Hata watu husemanga huyu jamaa anajifanyanga. Watu wengi sana wasemanga huyu jamaa ni kwanza, unajua criticism ya wasee. Vile nilihamia kwanza Thika, nikarenta au nikakaa. So ile tu kwa sababu si tumefundishwa kutembea. Kuna vile unatembea una feel path ya mguu, eh? Kuna vile tu utajua tu yani.
So na ile cane.
Kuna white cane kwa hao, lakini sasa hii imevunjika. Gongwa pale ikavunjika, eh? So the thing which ile kitu mbaya ni wazee wadau wengine watakuona kama unadanganya, eh? Wengine wataona huyu anaona kidogo, eh? Yani
So ushasikia hizo stori za nani? Za Stevie Wonder?
Yeah, watu joke just hivi.
Watu juu ya Steve, wanasema Stevie hawezi kuona.
Hata watu wasema, mimi nawaulizanga kwani mnaonangaje Kigame si yuko hapa na kwa nini hamsemangi story zake? So ukikaa na mimi kama kitu kama 30 minutes ndio utajua huyu msee hayuko sawa. Na pia mimi sipendangi kuonyesha watu ati niko vibaya sana, sababu watu watakufanya maneno. Naona sasa, unaona kaa hoteli ukienda, hii pitia challenge mingi sana because hata nilikuwa nimeandikwa help, anakuja anakusanya, anachota mafuta hata ujui, anachukua home anaenda naye, unaona.
Oh.
Sasa mnabaki mmekosana, waizi hivyo wanakuonyesha.
Wakenya tunakuwaga wezi.
Sasa hata paka best yako mwingine, kwa na best yangu mwingine hakukuwa ananielewaga. Alikuwa anaambiwa na wasee, huyu msee anajifanyanga. Ameniingisha paka kwa shimo karibu nivunjike. Yaani approve kaa mimi niko sawa. Na ningevunjika mguu siku hiyo.
Watu ni wajinga.
Kaambia sasa wewe unafanya hivyo. Na ananipeleka kwa shimo direct. Naona. So paka nikamwambia sasa nikivunjika mguu hapa nitafanyika nini?
Au, watu wagani. Na wewe mwenyewe ilikuchukua how long ku, 'cause one of the things that happens with life ma humans ni denial.
Unaona? Wacha nikwambie.
Ilikuchukua how long kutoka from denial ku accept?
Sasa unaona hiyo ndio sasa ukienda pale kwa denial, hiyo ndio mapasta wanakuambiaga hizo zinaitangwa zile spirit of rejection. Na sio spirit of rejection, ni vile nikamkuja kujua mtu kuku accept, unaona? Unaona? Yeye pia iko na challenge zake, unaona? Ndio leo nilikuwa nimedecide kuishi peke yangu, lakini man, sikuwa nalalanga. Ni usiku watu wamedoze, mimi niko tu nafikiria. Nafikiria, alafu nakuwa na hiyo isolation, sikutaka watu sana. Unaweza nipigia simu hivi niangalie simu, unaona eh? Nikuachane na hivi because sijui kama unanicheka ama unanisaidia, unaona eh? Umesikia? So mabeshte wote wameenda, hakuna hata mtu, una call mtu anakublock, unaona eh? Wewe unabaki tu wewe peke yako. Alafu sasa makosa inakuwa ni wewe ndio uko na shida, unaona? They don't understand you, unaona? Lakini kawaida mwanaume akipata shida, in fact ifike place yenye haizi provide for ye mwenyewe, provide watoi wake, unaona? Kama mimi nilikuwa nafikirianga sawa watoi wangu wako aje, unaona? Sasa siwezi hata kuprovidea mtoto wangu boy, kwa sababu sasa hata nitamwambia nini? Mpaka ilikuwa ifika part ingine sikukuwa nataka kumuona because nilikuwa najua na mhurt. Ningekuwa kwao, ningekuwa pale kama father figure, lakini sasa sijui hata vile mama yake anamraise, unaona eh? So hata nilikuwa nashindwa, nilikuwa na isolation, nilikuwa na pressure, lakini watu hawezi kukuelewa, unaona. Nilikuwa tu nakanga kwa keja tu mi peke yangu, napika, natulia, mtu anaona nacheka na wewe ni, lakini nilikuwa na shida sana, unaona eh, umesikia? So nilikuwa naambia mtu, ukiona mwanaume anapitia shida, anabeba msalaba wake, mazee, try umhelp pia yeye, usikamdeny ama uanze kumsengenya ama kufanya nini, unamhurt sana, unaona eh?
Okay. So ndio nataka kuunderstand. So hii denial will last for how long before you finally ukajua this is my new reality, now I have to live?
5 years.
5 years.
5 years.
Yote ulikuwa in denial. Hii ndio time sasa ulikuwa unaenda kwa kina Owuor, akina Ezekiel. Okay. Alafu sasa nini una feel ilifanya uka feel like I just have to live like this?
So unajua saa pale ilifika reality, unaona, Nikaanza kuona vile vitu zinaenda, unaona, eh? Na nikakuja pia nikakuwa nimesikia sana Bible sana, unaona, eh? Na my encouragement ya wasee kwa redio, unaona, eh? So nikakuja kuona ama mi ndo niko na problem, unaona, eh? Nikaanza kuheal, nikaanza hivyo tu polepole, unaona, eh? Nikaanza kuaccept niko na hii challenge, unaona. So what should I do now? Nitakuwa hapa ama nitajenga hii bridge nianze kuishi vifiti, unaona, eh? So nili let go everything, unaona, nikasurrender kwa God, nikaokoka tena, nikatulia, nikaambia Mungu, sasa mimi nimekubali vitu vile ziko. Sasa mimi whatever, kwa sababu labda mimi ndo niko na issue, unaona, eh? Imefika place nafanya nakuwa na denial, unaona, eh? Because sikukuwa napea mtu chance. Hata wewe singekupea hiyo time, ungekam, singekubali. Ilikuwa tu life yangu, world yangu, na sio kupenda, ni depression kimpa na watu hawezi kukuunderstand.
Yeah, na understand,
Unaona, eh? Hata tumekosana na familia yangu sana, unaona, sana kabisa, because sasa hata nilikuwa, yani nilikuwa ushaika Friday to Monday, Monday to Monday kwa hao na utoki na umekaa place umerent au mpaka watu wanauliza huyu jamaa kwani ni mwizi Al-Qaida? Yani mtu akuele, unaona, huyu mtu sasa atakufia kwa nyumba. Yani unasikia stories mpaka unashangaa, yani unasema man. So nilikam tu polepole, nikianza ku open up polepole. Alafu vile nimerushwa, unaona, nimerushwa na wasee wamekaa, mtu anajaribu kukusaidia, anakurusha, anachukua story yako, anaenda nayo, ana make profit, anakuacha.
Kitu nilikuwa nataka kuunderstand pia ni ubeste yako alikaribu kuingiza kwa shimo. Ilikuwa after umekuwa blind for how long?
Nilikuwa sasa, hiyo ilikuwa hii time ya Thika hapa like 2 years.
Oh, 2 years, eh?
Yeah, tunaenda na yeye hapa kwa unajua ni sasa vile nilikuja nikakosana na familia yangu. Kila mtu akakaa kivyake. Sitaki kuona mtu yote. So nilikuwa nakulaga kwa hoteli. Nakuja nachukuliwa na nduthi, naenda kwa hoteli, naenda nakula, narudi kwa keja na boda. Eh? Naenda nakula kwa sababu naona hao wasee wataki kunisaidia.
Na msee wa boda niko sure alikuwa anaelewa. Yeye alikuwa anakutreat.
Sasa watu wa boda walikuja, walikuanza kunielewa. So kufika hapo, so nika make friends, nikapata best yangu sasa alikuwa ananichukua, tunatoka naye kidogo kupiga raundi, eh? So yeye akuja akaekwa vitina, man. So siku moja akakuja karibu aniingishe kwa shimo nivunjike yani vibaya yani, eh? Nikamwambia kwani hukuona? Mazee ndo ananiambia, mazee kumbe unakuanga real hivyo. Watu wanasema ati uoni, unaona na kumbe uoni, pole bana. Nikamwambia sasa ungekuwa umefanya hivi kaa nimevunjika miguu zote utafanya nini sasa? So utanihepa, eh? Unaona? Alafu sasa watu, yani society, watu wajali. Saa hii in this world watu wajali tuko kwa situation gani. Hawataki kujua. Hata kwa basi utasukumwa huko. Kuna siku hata nishasimama nikagongwa na gari nikarushwa huko kando, tao hapa Thika tu. Hata mtu ajali, unaona?
Kuna mtu alisaidia?
Sasa huyu best yangu tulikuwa tunatoka naye church. Tunatembea. Sasa ile ile harakati anaangalia madu akasahau. Gari ilikam ule jamaa wa Nissan alikuwa anarudisha Nissan nyuma. Hakutaka, yeye anapiga on na huyu jamaa wangu sijui alikuwa anafanya nini. Sasa yeye anaona mimi nimekatalia kwa barabara. Mazee sasa alinifiatua mguu lakini sikuvunjika. Nikaanguka chini. So nikarudi nikakaa. So problem ni kurushwa sana do, unaona, ha? Na kitu ingine pia watu tu kukuibia, unaona, eh? Na kutake advantage kwa life yako. Kama kuna hoteli nilikuwa naenda, man, kuna jamaa alikuwa amekuwa akinioteaga. Akiniona tu nikiingia hiyo hoteli kuja kula nyama, anaingia, anaitisha ugali, mboga, tumekaa naye kwa meza. Kumbe yeye anasosi nyama yangu yote.
Oh.
Eh? Sasa mimi nashangaa na huyu jamaa, mbona mwenye hii hoteli anakubali kitu iendelee? So mimi nilikuwa nashangaa, hii nyama, so ilikuwa inabidi na count nyama. Naona nimewekewa pieces 10, okay, nimekula 2. Ya tatu so ilibidi siku ile nikuja hapa mara tatu nikuja nikamshika mkono. Kaambia boss, sikiza. Umekuwa ukinifanyia hivi for so long. Kwa nini?
Yaani hizo ndio vitu zenye zinakuhurt mbaya sana, unaona?
Mm. Na kitu kama hiyo inaweza fanya you lose faith in humanity because now you see.
So ilifika hiyo place sasa, hiyo ndio ilikuwa inanisumbua.
Mm.
Unatuma mtu kwa shop, anakuja anakwambia, ai, hey, hey, unajua maziwa imepanda bei, anakuongezea sota shilingi 5 juu, anaku black tax.
Mm.
Unaona? Sasa unaona, unashangaa huyu mtu akuhurumii, unajaribu kustruggle life yako na hustle vile utaishi, ye pia anaanza kukuhustle.
So kwanza vitu ni kitu kwa nataka kujua, wewe ulipaje hizo vitu, rent, unajibaiaje dishi, hiyo pesa inatoka wapi?
Mimi mabeshte kama wewe mwofu, eh?
Mm. Mm.
Kama huyu, kama mwingine atanirushia, because sasa unajua inabidi pia mi niko aged, eh?
Mm.
I'm 43, huwezi enda kukalia watoi wako chini, unaona?
Mm.
Ama uende ukae na mtu mwezi elewana kwa hiyo hao.
Mm.
Lazima utafute tu vile unaweza ishi maisha yako.
Mm. Okay. So nilikuwa nataka to rewind kidogo, to go back to iko grow up.
Yeah.
So uli grow up Kisumu?
Ni grew up Kisumu, alafu kuna part hii sijakuambia hapa.
Mm.
Pia sisi tunakuanga emotion, saa ingine inafika wewe ni binadamu, unahitaji hata dem, unataka kuwa na wife, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio place ingine pia imekuwa imebamba sana.
Mm.
Sababu unajua kwanza number one unakatia mtu hujui iko miaka ngapi.
Mm.
Hujui sura yake iko aje.
Oh, damn. Mm.
Unaona, eh?
Mm.
Yes, mi sikongi na hiyo story ya kuhanya.
Mm.
I'm so straight, niko kabisa. Hata saizi I'm so single, natafuta msee wa kumarry.
Mm.
Lakini nataka mtu mimi anani understand na yeye pia anaji understand.
Mm.
Unaona, eh?
Mm.
Na kuna respect between us. Sasa unajua mademu wanakuja wanakwambia, oh, wanakutaka, kumbe wanataka tu do. Hata watu, hata mademu waogopagi. Wanataka tu uingie relationship wakunyakue ile do uko nayo.
Eh.
Kama kuna dem nilikuwa nimempenda sana sana sana, sitamtaja jina, lakini tu ni ile tu vile God alinisaidia. Huyo dem alikuwa positive HIV.
Mm.
So ile kwa tu ile unakuanga uko restrict, unamwambia kama ni relationship ni marriage, unaona, eh?
Mm. Mm. Mm.
Tuende tujuane one year to date tujuane, lakini mimi sita have sex naye because number one sikujui vile uko, sijui unakaaje, sijui uko namna gani.
Mm.
Najua wewe ni dem, lakini nitajua wewe unakaaje.
Mm.
So inabidi hata nikikutana na mtu na niko interested na yeye, lazima nipige picha nitumie msee kama Mof, nimwambie Mof ni aje, hebu ni describe hiyo dem anakaa namna gani, ama anakaa namna gani.
Mm. Mm. Mm.
So huyo dem ilikuwa mazee tumekutana tumependana mbaya sana.
Mm.
So nikafika place nikamwambia na Yesu twende VCT tujipime.
Mm.
Sasa akaanza kunipiga chenga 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 chenga.
Mm.
Na yeye alikuwa anataka live tukue tu na yeye every time
Mm.
to have sex nini. Ai, mimi nikakataa.
Mm.
Unaona?
Yeah, nitakuongezea noma juu ya noma.
So baadaye aliniambia bana nike noma juu ya noma. Na sio dem moja, ni kama wawili hivi wamekam na hiyo design, alafu mwisho anakuambia story ya disconduct ati yeye iko msick nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema sasa uko unataka tu niletee shida nikufe hiyo tu, unaona, eh?
Mm.
So hiyo ndio challenge yenye blind anapata.
Mm. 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 At least kitu moja lazima tu correct, tuseme siku hizi haimaanishi mtu anakufa, but na understand like it's something you should make your own decision.
But sasa utateseka.
You should make your own decision.
Unaona, eh?
Dem hafai kukumekia hiyo decision.
So mimi nilimwambia it cannot work.
Mm.
Unaona, eh?
Mm.
So bado I'm single na I hope nitapata mtu fiti, unaona, eh?
Mm.
Na tuweze kuendelea life, unaona, eh?
Mm.
Because hivyo ndo iko, hizo ndo challenge yenye wase wa disability iko nayo, especially wiko wanakuanga lonely sana, unaona, eh?
Mm. Mm.
Na vitu mingi zina happeningi, unaona, but God yuko anasaidia mtu, unaona.
Mm.
Lakini kitu moja, kama uko na disability like a visual impaired, we ni blind, life yako inakuanga expensive sana.
Mm.
Because unaona like sasa kwenda shop utahitaji mtu, kwenda place yote unahitaji guide, unahitaji hata taxi.
Mm. Mm.
Umesikia?
Mm.
Unajua watu wanasemanga, so uko na white cane unaweza enda anywhere.
Mm.
White cane haiwezi kukupeleka anywhere. White cane job yake ni ya kusaidia tu uone object iko mbele yako, yani ugonge, usikagongwe.
Mm.
Lakini haiwezi kukulead kwenda pahali, unaona, eh?
Oh.
Ukiona blind anatembea tao, ujue labda iko na macho moja inaona ama kuna degree of his sight inaona.
Mm. Oh.
Umeona?
Mm.
So mtu anakwambia, so ufanye jobs, ma blind wengine wanafanya job nini nini. Unaambia huwezi jua, huwezi jua kabisa.
Mm.
Blind wengine wanakuanga wanaona kidogo ama macho ilikuwa imepotea ikarudi kimpa.
Mm.
Sasa hataki kutoka kwa hiyo state.
Mm.
Kwa sababu inamfavor kwa job, unaona, eh?
Okay. Mm.
So life ya mtu blind inakuanga very expensive, unaona, eh? Kwa sababu kama kuna place wewe unaweza enda mguu, ya lazima enda pikipiki ama Uber.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. Na sasa your life like sisi watu tunaona bado si usahau like sura za watu nini. So saizi kuna hata sura unakumbuka?
Eh.
Mm. Unakumbuka sura?
Hiyo iko kwa mind, kwa sababu sio mind imekuwa damaged, ni optical nerve.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Unajua macho iko huku ndani inakuanga moja tu kaa torch. Ushaifungua torch?
Mm.
Ushaonanga torch ya torch ya betri ya bulb mbili, lakini ndani so kuna kwa kitu inakanga kama ukifungua hivi mbele, so kuna kakitu kanakaa hivi kanaleta hivi kwa betri.
Mm. Mm.
Sa hiyo ndio imeharibu, hiyo ndio inaitwa the optical nerve.
Mm.
Lakini kama brain yangu iko na shida, hata tungekuwa tunaongea.
Na understand, but nasema si wenyewe wale tunacheki.
Like some faces, alikuwa anasema some faces you sahau.
Susahau faces. Usha notice like ni face lazima uione ndio ukumbuke. So kama saizi so you like susahau faces, even with sight we still forget.
Hapana.
You have to look at someone's face, be like, oh, huyu ni nani? Oh, huyu alikuwa.
Hapana, huwezi sahau, kwa sababu unaona hata saizi we mof, ukifunga hivi macho, ufunge tu hivi macho, alafu kumbuke gari yako.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni tu imagination.
Mm.
Una imagine gari yako vile iko I'm very sure hata saizi light ikipotea ndani hii hao, unaona, hauwezi kosa mlango, so utatoka.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ya, sasa hivyo ndo nakwambia mi hukumbuka kila kitu.
Mm.
Man, mi hukumbuka kila kitu. Kama kuna place nilikuwa na naweza kumbuka vile ilikuwa.
Mm.
Yeah.
Okay. Kujua ni kitu nilikuwa nataka kujua.
Hata mi sura ya wife yangu naweza jua, kumbuka vile ilikuwa, nikifunga macho tu naweza kumbuka mtoi wangu alikuwanga aje, unaona, eh.
Mm. Mm. Na hiyo kwanza ni kitu nataka kuuliza, relationship na watu iko aje? Kwa sasa unakumbuka.
Wako tunabonga, eh?
Mm. Mm.
Lakini sasa unajua huyo wife nilimpea enough time, eh?
Mm.
Ajifikirie, lakini sasa unaona sasa hizo miaka mimi nisha move on, unaona, eh?
Mm. Mm.
Because mimi sijui pia vile hiyo yuko, lakini watu wangu tunaongeaga, kama last year daughter wangu alikam akanitembelea.
Mm. Mm.
The same last year pia my son alikuja akanitembelea.
Mm. Lakini unajua ukisema last year alafu saizi ni June. No, una understand vile it's a long time, eh? Mm. So mnaongea kwa simu in the meantime ama?
Ah, hapana, sio sana.
Mm.
Yeah.
Wow. Such a
Kitu nimekuja tu kwa hii life, eh, unakuanga man solo peke yako.
mm. Mm.
Labda mi nikutafute kwa simu kwambie tupige story kidogo, story hii, lakini very rare watu kukutafuta.
Mm. Mm. Especially time uko na disability.
Kama uko na disability.
Mm.
Kwanga ku create friends wanaweza kuja, they come and go, but nobody cares about you.
Mm.
Yeah. Sasa mimi unaona niko hapa hivi na sijaipata hata help kwa gava, na nimejaza kila siku najaza.
Mm. Mm.
Najaza, but sijaipata help kutoka kwa mtu yoyote.
Mm.
Maybe to my friends wenye wananikumbuka mmoja mmoja, family.
I think hiyo kitu umesema ime remind kitu moja si husemaga that you should never live your life trying to please people, cause alafu si husemaga a lot of stuff inakuwaga when you die watu wata move on very fast, but then we kile unatuambia ni you don't even need to die, you can be alive and people just move on.
Mi nakwambia mof, nimejaribu biashara mob.
Mm.
Hata nimejaribu kuuza door locks na nazunguka na pikipiki kwa maado. Hakuna mtu anafeel ile mercy.
Mm.
Asema wacha ni promote huyu jamaa. Unaona, eh?
Mm.
Nikakaakaa pia, nikajaribu, nimetengeneza sole proprietor Company inaitwa Lidake, eh?
Mm.
Yani at least nilikuwa nasema hata kama nitakuwa hivi, at least niwachie watoto wangu kitu, unaona, eh?
Mm.
So Lidake means Lisa, Dan and Ken, eh?
Mm. Mm.
Unaona? So hakuna job, hakuna job. Nimetafuta job, man, job hizi za kusupply wapi, hakuna. Mpaka nikasurrender, nikakaa tu kwa hao, unaona, eh?
Mm.
Because kama ungekuwa place kaa country na favor wako na hizo technology ya kusaidia, unajua majuu wako unasaidika haraka, because kama ni Trump unapata kuna Trump ya kutembea blind, kuna barabara, kuna job ina unaweza fanya, lakini huko wapi na who cares?
Mm. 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 Mm.
Yeah,
Mm.
unaona.
Yeah, Kenya ikuwage.
Alafu unajua sasa kama kitambo, kama watu kama all blinds wengine walipata madonors, unaona, eh?
Mm.
I don't want to mention their name, unaona, eh? Sasa hao life yao wanajua wanasapotiwa, lakini siku hizi donors kupata ni ngumu, labda God to intervene, unaona, upate donor mwenye anaweza kukusikiza nini na nini, unaona, eh?
Mm.
Eh? Umesikia?
So ni vitu gani, najua ni swali maybe ya kipumbavu, but ni gani wewe miss kuangalia? Najua kuna vitu utufurahishaga tu.
Yeah.
So ni nini wewe miss saa zingine ile vile unasema unatumia imagination yako apart from madem?
Ah, mimi hobby yangu ilikuwa ya kuwatch movie, kuwatch movie, lakini sasa siwezi watch movie, but mi husikianga sound za movie, unaona, eh?
Mm, oh, okay. Mm. So bado wewe hufanya hivyo? Like kama hii movie ya Michael saizi.
Eh, Michael?
Unaweza iwatch, kuna movie ya Michael Jackson saizi.
Oh, Michael Jackson, bora isikakue action. Action itanichanganya, lakini movie zingine, ah, hizo nitawatch.
Mm. Mm.
Tasikia tu sound track vile kunaenda, especially dramas, eh?
Okay. Mm. Mm.
Ah, hizo naweza watch, naweza kaa chini ni watch.
Mm.
Hata tunaweza watch na wewe nikuulize hapo kumeendaje.
Mm.
Lakini sasa utaienjoy sana because sasa you're not seeing the pictures.
Yeah.
Movie ni picture.
Mm.
Yeah, what is happening there.
Okay.
Ulikuwa fan wa sports?
Ah, fan wa sport hapana.
Mm.
Sikuwa fan wa sport sana.
Mm.
Yeah.
'Cause unajua mtu akifuatilia life yako na notice umekuwa places mingi. So Dubai, South Africa, South Sudan. So that's why unachiki nashinda kutake back to life before being blind. Understand? Sasa sijui, is it something we can talk about? Life before.
Yeah, we can talk about, no problem, eh?
Mm, mm.
Eh, mi reflect vile nilikuwa Dubai, naona hiyo good life.
So mm,
Hata saa ingine unaweza ota ufikirie bado uko Dubai, ukiamuka unajipata uko kwa bed wewe peke yako.
mm, mm, mm,
Eh, so hiyo inakuwaga hivyo, unaona, eh?
mm. So tuko tunabonga juu ya ukiwa mtoi.
Eh.
So we ni mtoi Kisumu. Tuliambiwaga juu ya Budenyo alikuwa
Distributor Coke.
distributor wa Coke.
Yeah, so nilikuwa tu mimi nilizaliwa Kisumu, hosi inaitwa Lumumba Hospital, eh?
Mm. Mm. Damn, hiyo naijua kweli chenye mi si mjaka je.
Inaitwa hospital iko pale Ondiek. Eh?
Eh.
Hiyo ndio ilikuwa the best hospital Kisumu, eh?
Mm.
That time, eh? 1982, eh?
Mm.
So tukareziwa Kisumu, nikasoma shule inaitwa Arena Primary School.
Mm.
After that nikatoka Arena nikapelekwa Molo Academy.
Mm.
Hapo ndo nikamaliza education level yangu, eh?
Molo.
So my dad was well known in Kisumu.
Okay. Mm.
Tulikuwa na shop ilikuwa inaitwa Poland Wanjiru Distributors of Coca-Cola.
Mm.
Hapo Kibuye Market.
Mm.
Tumeishi tu hiyo market, ghetto zimetuzunguka mageto, eh?
Mm. Mm.
Nyuma huku ni Kondele, pande ile ni Manyatta, eh?
Kibuye. Mm. Mm.
Shauri Moyo, unaona?
Mm.
So tulikuwa tumeishi tu hiyo environment, eh?
Mm.
Tulikuwa tunakaa na hawa wasee fiti kila kitu, unaona, eh?
Mm.
So life ikaendelea hivyo. Nilikuwa nimependa music sana because one thing, unajua sister yangu alikuwa mkubwa wangu na tulikuwa tunapendana sana.
Mm. Mm.
So that time tulikuwa ananichukua kama excuse, tunatoka home, kumbe tunaenda ngoma.
Mm. Mm.
Club moja ilikuwa hapo Kisumu, ilikuwa inaitwa Royal. Royal saizi ndo Jaramogi University, nyuma kulikuwanga na club ilikuwa inaitwanga Royal.
Mm. Mm.
So mimi alikuwa ananipeleka movie
Mm.
Tivoli ama Nyanza. So mi nikimaliza hii movie natoka naenda ile movie ingine, yeye iko disco anakatika.
Mm. Mm.
Sa movie zikiisha Nanyorosha polepole, hata sijui hata nilikuwa nashangaa nafanya. Na niko mdogo, sio niko class 5 ama 6, eh?
Mm.
Natoka hapo napande hivyo, naenda naingia hivyo huko kwa hiyo hoteli, naingia huko nyuma, nakaa kwa mlango ya disco ya Hare.
Mm.
Naambia naona mtu mmoja, niambia unaweza niitia mtu fulani. So alikuwa na mabeshte wake, the late Steve Omugali, anakuja anachukua nini.
Mm.
So ilikuwa inafika place kuna kuwa baridi, sasa inabidi niingishwe club.
Mm.
And the only place naweza fichwa ni kwa DJ Cabin. Kwa sababu sasa huko nikionekana huku na manager, hey, tutatolewa nje hivyo na bouncer.
Oh. Itakuwa ni shida.
Bouncer mimi anajua ubest yangu na nini, alikuwa ananichukua. Unajua bouncer alikuwa mkubwa.
Mm.
Ananificha, anapita na mimi shua, anaingishwa kwa DJ Cabin.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nakaa tu kwa DJ Cabin. Sasa ingine huyu manager akienda na kanyaga crate ya bia, sasa na cheki cheki vile kunaenda, na cheki na cheki. So nilikuwa nimejua mangoma mbaya sana. At class 6 nilikuwa mnoma sana. Alafu kulikuwa kitu ilikuwa inaitwa jam session.
Mm.
Jam ilikuwanga Sunday afternoon, watu wakifunga shule. Watu sijui maparo kuko wanajuaga. Watu wanapotea Sunday, unashangaa walienda wapi? Kumbe wameenda disco ya jam ya mateens, eh? Alafu mnarudi, unaona? So hapo ndiko tumekaa hapo Kisumu, tukakaa, nikakaa hapo, nikamaliza hapo shule, nikatulia.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Kuna mabesti.
Mm.
So ili happen one day, ilikuwa Sunday.
Mm.
Sunday tumekaa kawaida, buda amefungua duka, sio ni market day, amefungua duka, tuko tunakaa juu ya hao, juu, yani chini ni warehouse, juu ndo hao yetu.
Mm. Mm.
So kulikuwa mama jirani alikuwa amenunua gari.
Mm.
Na sasa yeye anaishi place inaitwa Milimani, lakini hajui kudrive. Sasa siku hiyo ikakuwa dere wake hakukuja. Akatumana akaniambia, ni aje kuja unipeleke home, eh?
Mm.
Unipeleke home. Unipeleka home alafu urudi nikulipie boda urudi. Umesikia, eh? So mi nilitoka tu kidogo shua.
Mm.
Kurudi mi nimeshuka pale Catholic. Natembea sana nikienda mtaani, naona watu wakiniambia, wakisema kwa Kijaluo, huyu ndio huyo mtoto wake. So mi sikushikanisha ni nini, eh?
Mm.
So mi nakuja nikifika tu hivi nataka kuingia kwa gate, naona Land Cruiser. Naona madhe anashuka. Namuuliza ni nini? Ha? Madhe ananiambia fadhe hayuko. Kaambia, nini? Ati fadhe hayuko. Sasa nikashindwa, tukapanda juu.
Mm.
Nikakaa chini, akaniambia fadhe ameuliwa. Nikamwambia aje? Si nimetoka tu hapa sahi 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 nimemwacha hapa, eh? Sababu ilikuwa inabidi vile utemke kwa stairs hivi, shop iko pande hii, si ndio?
Mm.
Unamuona ndo ule kwa shop, si ndio? Alafu unaishia. So nikasikia kwa hizo walikam, wakamraid, wakampiga bunduki akakufa. So my sis walijaribu kumpeleka Aga Khan, wakapata ili affect, ilimpiga kwa roho, unaona, eh?
Mm. Mm.
Akadedi kabla hajafika hosi.
Mm.
Mazee, hiyo ndio ilikuwa the worst part of my life.
Hii time uko how old?
Nilikuwa siwezi kumbuka, lakini nilikuwa nimeshafika hizo ma 20s huko,
Which year? 04. 04.
ilikuwa 206 huko nini, 204.
Oh, okay. 04. 04. 04. Okay, so iko 22 bado.
Nikaisha yangu yote.
Mm.
Mi nilichanganyikiwa, nikaenda kwa room nikakaa.
Nikaona hii kitu sio real. Asubuhi nikaamuka, kuangalia kweli naona wase wana come home. Nikaita maboy wangu nikamwambia niaje, hebu tuende mochari. Nikaenda mochari hapo Star Hospital, nikamwona amelala kwa kitanda. Sasa nikashindwa, so ushakuwa tu na ile ma confusion. Sasa ni nani amefanya hivi? Unaona? So mama yetu alituambia tunyamaze. Unaona, eh? Hatuwezi jua enemy wetu ni nani? Unaona, eh? So tukafanya juu chini. Unajua buda mine alikuwa na wife wawili. So tulikuja kugundua sasa alikuwa na wife watatu. Unaona, eh? Na mama yangu ndo alikuwa wa mwisho. So tulikuwa na familia ilikuwa tunajua iko hapa Kiambu. Ilikuwa ni au ni step sisters wetu, lakini tulikuwa tunaelewananga. So sisi tukabeba burial, tukamaliza kila kitu, tukapeleka mwili home. Kufika huku wakatukataa. Wakasema wanarudisha mwili kwa mochari. Wakarudisha mwili kwa mochari, ikabidi sisi tukarudi wapi? Tukarudi Kisumu. Lakini vile tulikuwa tunataka kurudi Kisumu, walijaribu kutufuata because walikuwa wanataka burial permit, eh? Unaona? So ilibidi watu wapotee kidogo, eh? Kuna sizo yangu ndo alikuwa na burial permit, ikabidi akapea dem fulani inaitwa Esther, akapotea naye. Unaona, eh? So si tukaenda tukaambiwa tunafuatwa, ikabidi tukahepa, tukaishia, tukakuja, tukakaa, wakakubali, wakasema tukuje tuzike. Tukakuja tukazika, tukarudi tukaishia. So ikakuwa very difficult kwenda hiyo mtaa. Unaona, eh? Because sisi parent wetu hajai tupeleka huko Ocha. Sisi tumezaliwa town. Unaona, eh? So watu hata siku ya burial ikakuwa story, oh, nyinyi itabidi tumrudi huko Kisumu. Unaona, eh? Sasa ikakuwa unajua
Sasa shida pia mbongi Kisapere yote.
Sasa ikakuwa ni shida sana. Alafu sasa hiyo ni makosa ya paro, unaona, eh? So mi nikashikilia biashara, nikaanza kufanya fanya biashara.
Hiyo saa buda.
Nikaanza kaifanya, nikaifanya, nikaifanya, nikaifanya. Baada ya hiyo ilikuwa tu hiyo siku ya post election ilikuwa when?
07.
07. So 07 kawaida unajuanga December inakuanga market day ya kuuza soda. So nilikuwa nimestock soda kwa hiyo container, kwa hiyo go down ilikuwa imejaa. Ilikuwa imejaa sawa. Mimi nangojea kuuza. So election day hiyo nikaanza kusense kitu, unaona, eh? Kuna kwa kitu ine God amenipeanga, kuna kitu tu discernment fulani na kuanga naye. Nikaambia madhe na huyu ni wangu anaitwa Kevo. Kaambia ni aje, fanyeni hivi, nyinyi endeni wapi? Eldoret. Mama yangu alikuwa anatoka Eldoret, eh? Yeye ni Mkikuyu wa Tao pia na Eldoret. Kaambia nyinyi ishieni Eldoret, mniache. Akasema si tuendi pahali mazee. Sisi ni watu wa ODM, eh? Na hata kwa ODM kuna Wakikuyu. Sasa mimi nikapoa, nikatoka siku hiyo nikakuja Eldoret kutembea kidogo ile kurefresh, alafu nirudi. Sasa siku hiyo mimi nimelala. Nimeamka asubuhi nilienda shop. Kwenda shop najaribu kuambia msee aniuzie kitu kwa duka, naona tu vile watu wananiangalia, eh? Nashangaa, kwani tumekosea mtu yote, eh? Wakauzia kila mtu kwa shop. Huyu jamaa akakataa kuniuzia. Umesikia? So
Na mzee mko anajuana?
Na ni watu tunajuana. So mi karudi kwa keja. Kurudi kwa keja, nikasema kwani nini inaendelea? Neighbors wetu kumbe walikuwa washajua, eh? Au wameshaanza, au Wakikuyu. Unajua Wakikuyu na kagapali moja kama kiringi hivi, yani unapata wanapenda kukaa kama Masai. Sawa, walikuwa washajua, walikuwa wameanza kujipanga. Sasa mimi nikazunguka, kulikuwa kipub fulani kinaitwa The Place hapo. Hapo nyuma, nikasema acha niende nipige mbili tatu ndo nirudi. Kwenda hivi kuna OCS, alikuwa anaitwa Big Up. Huyo OCS ni mpoa sana, Dirango. Sasa tukakutana naye, ni police dog OCS. Akaniambia, Ken, ni aje unatembea? Mazee ni kubaya, eh? Sasa unajua tuko nyuma ya nyumba zetu, nyumba yetu building, eh? Ni kubaya, jichunge. Nikamuuliza kwani ni nini? Akaniambia ni kubaya, unajua ni msapere, eh? Akaniambia ni kubaya sana. Nani yuko kwa huko? Nikamwambia ni madhe. Akaniambia, Twende, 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 twende police station. Nikashindwa nini? Sisi teketeke police station. Akaenda akatoa Land Cruiser. Akaniambia kuna pale unaweza peleka madhe sahi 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 sahi. Unaona? Nikamuuliza Dirango kwani ni nini? Nikamwambia twende. Chwa, tukafika. Kufika, eh? Ah. Hey. Before hiyo siku unaona, so ni post election violence, eh? Tuko kwa nyumba lakini kulikuwa kumetangazwa Raila amewachwa na kura 600. Eh? Hiyo mchana. Tukaona ikaona tu kama ni ile mbio ya kawaida. Umesikia, eh? So the next day nilikutana na Drango, akaniambia hapana hapana ni kubaya. Twende, akatuchukua Land Cruiser. Vuu, alikuwa best, mimi nilikuwa best tu na makara wengi, unaona eh? So kufika, kwa sababu hiyo pia nilikuwa mdredi, nilikuwa mnati, unaona eh? So lazima ujione na makara wengi. So kufika pale nikaenda nikaambia wife yangu, nikaambia madhe vaeni nguo mtoke na bag zenyu. Alafu na Kevin, siku Kevin alikuwa mdogo, huyu ni wangu. Nikafunga mlango, nikawaingia kwa gari. The only place ningewapeleka ni Lake Victoria kwa auntie yetu mwingine ameolewa na mzungu. Place inaitwa Dunga Beach. Anakuwaga huko labda kwa mzee Neli, huyo mzungu, yani wazungu wamekaa Kenya, eh? So nikampeleka, tukarudi na huyu jamaa. Kurudi na huyu jamaa, ananiambia ni kubaya sana. So tukaingia naye kwa keja, akaloka, akakaa na mimi, kutulia. Mimi sikujua vile aliishia, mimi usingizi ilinishika, eh? Jamaa akafungua mlango akaniacha. Sasa mimi nimekaa man, naangalia TV, nimeamka asubuhi naangalia TV, sitoki kwa nyumba, eh? Nikitaka kutoka, kuna mama anaitwa Pamela, alikuwa amerent hapo kwetu hapo, anaweka bao hizi timber yard, eh? Ananiambia Ken, rudi kwa nyumba, ni kubaya. Unaona?
Ye ni mjaka pia.
Ananiambia ni kubaya sana. Unaona, eh? So ikafika kitu kama saa 7 nikasema ai, mimi nimesikia njaa sana, eh? Sijakula jana leo. Nikaenda kununua nini? Nyama. Nilienda kwa hoteli kwanza inaitwa Evergreen. Vile wajaka walinirusha mawe man. Macho. Nikatoka tu kwa hoteli pole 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 pole. Na ni watu umegrow nao, unaona, eh? So nikakuja kukutana na boy mmoja pia amepasa, nitoka dadi, nikamwambia hebu enda kwa butcher unibaie nyama. Saa akaenda akanibaia nyama. Nikakuja nao kwa hao. Najaribu kuwakisha moto. Inawaka inazima man. Inaelekea saa hiyo saa 10, saa 11. Unaona, eh? Sasa najaribu sasa hiyo nimekaa tu hivyo nikahakisha nyama nikaweka kwa jiko ichemke, mimi nimetulia, nikashikwa na usingizi. Ile nyama iliungua yote kwa jiko, unaona, eh? Hata sikusikia. So mimi kuamka naona moshi kwa nyumba. Naona hii steam ya harufu ya nyama, nikaenda nikazima. So dakika kidogo ndo nikastukia nini? Nikaangalia nje ya window. Kuangalia nje ya window, umesikia, eh? Nikaanza kusikia commotion. Hey, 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 hey. Hey, so mimi nikafungua mlango nikatoka na kiatu. Vile nimevaa viatu yangu vizuri kutoka, nikalock mlango. Kuteremuka hivi chini, mazee nilikuwa nimezingirwa na watu kaa 40. Ule mother ameshaishia.
Pamela.
Ule Pamela ame? Sasa kuzingira, hakuna, hii tunachoma, hii hakuna kitu tunafanya, hii tunachoma. Sasa bro wangu pia kakam. Bro wangu kukam. Akakuwa, unajua alikuwa pia amewaka kiasi. So akaanza kuargue. Vile alianza kuargue, kitu ikaniambia jichomo, chomoke. Umesikia, eh? Mimi nikajitoa. Unaona, eh? Kujitoa polepole tu wamezubaa, nikatoka polepole. Sure walistukia kaa niko hapa na pale kwa gate. Umesikia? Wakaanza kusema make, make yani mshike. Huyu ndiye iko na doo, eh? Mimi nao nilifiatuka risasi nyingine ile hawajaiona, eh? Mimi kijiko man, eh? Kwenda kaingia nikapiga kona nikapanda nikawachanganya. Kuna nyumba moja ya nurse fulani. Unajua alikuwa family friend wa nurse. Nikafikiria, wakafikiria nimeingia, kumbe nilienda nikazunguka nikapanda station. Unaona? So au kuzunguka hivyo kanipea ile allowance ya kupanda hii mlima ya station. Sasa kabla nifike katikati wakaanza kurusha mawe.
Na ni group man, ile ingekushika man, sijui kaa ungebonga, eh? Nakuambia ile risasi nao drango nao iko huko police station, police dog. Wanaangalia huko chini wakaona, so wakatoka na ridhe baba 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 baba, so wana disperse na tear gas. Mi nikaingia karao, nimehema aje mzee, eh? Ile nimekuwa sprinter pale, eh? Hey.
Na nini happen ya bro?
Sasa mimi kutulia mzee, nimetulia hosi, nimetulia pale police dog, kupelekwa huko nyuma, mi naona Wakikuyu wote iko pale, eh? Wamekalishwa chini, nikaambiwa kaa chini kwa sababu hii polisi haina nini, haina fence, watakani kujua uko huku, umenielewa? So mi nimekaa hapa nimechanganyikiwa, kuchanganyikiwa around kitu kama 6 ndo mind yangu ikarudi. Kurudi nikakumbuka bro, umesikia? Hey, nikasema we nitaambia mama yake ni mother sasa nini, unaona huyu jamaa amebaki wamemuua ama ni nini? Nikaenda nikatafuta Drango, nikamwambia hapana, tulikuwa wawili. Na mi nafikia vile nilichomoka, bro wangu alinifuata nyuma, ha? Umesikia? Kumbe hakunifuata. Nikamwambia Drango mi naenda. Kumbe makarao ukweli walikuwa wamegoma. Kuna wana walikuwa pande ya ODM na kuna wana walikuwa pande ya nini? Ya Kibaki. So ODM wamejam job, hawataki kazi. So Drango ananiambia utaenda aje na sisi hapa hata force yetu ni kidogo, eh? Nikamwambia wewe kama uendi mi naenda. Drango akasema hapana, twende. Haya, akachukua gani yake akaweka hapa, eh? Akaniambia twende. Sisi chwa chwa tunapiga orosho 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 orosho, tunakuja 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 tunakuja, tukafika sasa place ni tunaona view yao yetu vizuri, eh? Sasa huko ndani tunasikia mazee bro anatandikwa, eh? Nduru yenye anatoa huko ndani, ui, wacheni kuniua, mnaniulia juu ya kwetu nini nini, unaona, eh? So hapo ndo Drango akasema hey, kumbe ni kunoma. Akatoa radio call, akapiga. Mi kitu nilisikianga tu huyo jamaa wa radio call alisemanga highway to the grave. Mi nikastukia yani Drango amechukua ile
Gun.
radio call ameirudisha hapa. So sisi tuko patia nyuma, eh? Akatoa seska maze, alilima mtu wa kwanza kwa mlango, tap chini, eh? So, hakutaka kujua, kaeka mtu chini.
Kamdedisha.
Kuweka mtu chini, mimi nao mimi sikukuwa najuanga story ya gani.
Angine akahepa.
Mazee masikio yangu yote kusikia sikusikia, ilisikia tu boom, masikio imezimika, eh? So kaona jamaa ameanguka, eh? So wale walikuwa kwa nyumba huko juu, so unajua inaelekea saa 1, wakazima lights, unaona? No group ingine ikatoka tao ikakam ya makara. So si tuko nyuma au iko huku mbele. Sa Drango ana shoot, wale wanapiga pia risasi, unaona, eh? Sasa bunduki ziko pale mi zinalia. Drango akaniambia inama na ulale chini na utulie. So akapiga risasi kama mbili juu papa, ule mwingine akapiga huko pande, wakaelewana, sijui alielewana aje, unaona, eh? So kukuja building yote wameenda kwa mita, wametoa waya mita ya stima, building hakuna light, unaona? So tumefika hapo, tumezunguka, mimi ni kutafuta bro, nikishika hivi nashika msee iko na blood, mtu iko na blood, bro Tony, Tony wapi? Kumbe vile alisikia risasi, vile alikuwa amefungwa na kamba na amepigwa, amefungwa kamba huku, unaona, eh? Yeye hakuteremka chini, yeye alikimbia third floor, akaingia huko juu, umesikia? So mimi namtafuta huku chini. Unajua nikawa watu 7 waliangushwa hapo hapo, lakini kuna wenye walikuwa wameepa pia na bullets na wound. Sasa nikamsikia Ken, Ken, niko huku juu. Nikakimbia nikaenda nikafungua nikamtoa. Tukateremka chini tukaishia. Mazee, unaangalia nyumba yenu vile imeharibiwa man,
Bullet holes.
imeharibiwa man. Ni kitu ilikam tu kwa mind yangu, nikaenda nikafungua maji zote, Tap zote, yani au ijaima, hata in case wakitaka kuban itakuwa ngumu.
Oh, okay.
Nikafungua maji, nikaenda pia huko chini. That hiyo minute tu peke yake nilienda huko juu, walikuwa wameshang'oa mpaka mlango za mbele zote, wamebeba soda zote ndani. Yani niliangalia hivi au nikashindwa. Tukabebwa na Land Cruiser. Tulienda na hiyo timu yote mpaka kwa polisi ndio tukakaa. So nikashindwa kufanya, nikasema at least huyu jamaa niko naye hapa, niko na kitu ya kuambia mama yake. Sababu sasa ningeenda niambie mama yake nini? Unaona? Umesikia? So tukakaa. Nayo sijui nini ilimsumbua, akarudi akatoka akaishi.
Tony.
So tumekaa pale, akarudi, anatoka toka anarudi, sijui anaenda wapi. So tukakaa hapo siku ya kwanza, ya pili. Ya pili Drango kaniambia imetulia, hebu tuteremuke twende tuone kama kuna vitu unaweza save. Unaona? Tulienda mazee, nikapata tu ni machupa zimebaki peke yake. Soda zote zimeenda. Drango wakahijack lori fulani ilikuwa inapita, wakaiambia isimame. Tukakuja nao tukabeba hizo empty bottles tukapeleka Karao. Lakini nyumba kila kitu.
Imeibiwa.
Mi nilibaki na shati peke yake na viatu hizo nilikuwa nimevaa. Kila kitu ilikuwa imelutiwa. Sofa set imetupwa huko chini. Yani nikaangalia, yani nikikumbukanga hiyo nikaa trauma, unaona eh? Watu wenye umeishi nao the whole life, unaita best yako na anakugeuka. Anakufanyia. Unasikia mimi naambianga msee, post election violence, hizi maandamano nini na nini, nyi mjui kuna watu wamefeel hiyo kitu kwa skin. Unaona eh? Kama saa mimi nimepitia nimejua. So kufika hiyo the third day ndo sasa maandamano imewaka sana. Story imeendelea, post election violence, wakaenda wakachomwa Ukwala Tao. So story ikakuwa mingi. So Drango alikuja akaniita akaniambia, maze mimi naishia hizi mamto, mi kwanza ni Mkikuyu, unaona eh? Hizi mto wale makara walikuwa wamekataa kufanya job, wamenyang'anywa, wamedisamiwa eh? Na sasa hizi dogi pia zinatolewa, tunaona kweli zinaenda zinapelekwa station pali safe. Sasa pia lazima apelekwe pali safe. Sa ananiambia hii police station itabaki empty. Either mkuje mchukuliwe na lori mpelekwe tao. Mi nilijam man zangu yote, nikatokezea hiyo 6 jioni. Nikasema mi naenda kuona madha vile yuko. So mi nikatoka hiyo kitu kama 6:30, nikatembea, nikapanda hivi juu, nikazunguka ile barabara ya nini ya hii Roberto huko road huko hiyo huko nyuma. Nikakuja nikapiga, nikakuja nikatokezea hapa West Side eh? West Side nikatokezea Patel Flat, nikaogopa kupitia hiyo ya Aga Khan, nikarudi ya stage, unaona? So wako hapo wanasema ODM na wana loot taskis eh? Mi pia nikatoa shati nasema tu ODM na nikatoa kepa, kuna mtu ananijua eh? Mi napita tu, nikapita, nikakuja nikapita Ukwala mpaka nikafika Dunga, nilifika saa 7 usiku. Nikashindwa, madha kuniona ni kulia tu. Kutulia, kutulia, madha kulia. Sasa nikaniuliza wapi bro wako? Akaambia huyu jamaa niwaambie tutulie pamoja, atulii. Lakini by kitu kama saa the next day kitu kama saa 6 pia alikuja, unaona? So tukakaa hapo. Sasa tuko hapo. Sasa ma neighbors around ndo wanatuchunga eh? Au wenye walikuwa sasa iko na huruma, wale wajaka iko na huruma kama huyo mzee Ndati, Mungu amweke vizuri, anaenda anasikiza vitu kwa place zinauzwa cham. Unajua ukitaka kupata information unapata kwa wase wenye wanauza cham ndo wanaongeaga vitu wanajua eh? Anakuja anatuambia wanasema hivi, wanadai hivi, unaona eh? So ndio tukakuja tukasikia ati kuna Wakikuyu wako Kiboko Bay. Kiboko Bay, so unajua mofu?
Zizi.
Iko hapo Dunga.
Usikie sijui Kisumu vizuri. Natiki.
So mi nikatoka na huyo anti yangu nikaenda na yeye huko kwa Daba eh?
Daba anajulikana sana, hii ndio mwenye Mwanami Hotel, eh? Pia alikuwa na hiyo club nilikuwa nakwambia ndio hiyo ilikuwa yake pia, eh? So nikaenda, alikuwa best yangu, akaniona akaniambia, pia huko na shida. Nikamwambia, nikapata Wakikuyu huko, tukapiga story, tukapanga vile tuna, eh? So my sister alikuwa anapanga story, tuende wapi? Tuende Nairobi. Tukasikia gari zinasimamishwa, akamba zinasimamishwa, watu wanatolewa, wanapigwa hapa Ahero, eh? So hii ikakuwa haiwezi work. So tukakuwa tukajua, au makara wamekaa na hao watu huko kwa Kiboko Bay wanaweza tusaidia. Wakatupea namba, wakasema ukisikia anything unatupigia tunakam. Unaona? So tukarudi kwa hao. Hiyo night, nikasikia commotion. Watu wakapita wakaenda hoteli fulani inaitwa Holiday, iko Kudungania Mkikuyu, wakaichoma. So that night wale watu walikuwa Kiboko Bay walikuja wakakuja wakabebwa wakaenda na lori ya JSU, unaona? So mi nimelala nilikuwa nasikia kweli kuna lori inapita hii area, lakini sikuwa nashikanisha, unaona, eh? So asubuhi nikakunywa tu breakfast vifiti. Kufika saa 6 roho ikakata. Ai, nikasikia hapana, hebu acha niende hivi Kiboko Bay, niende nione nini hao watu wenye uko huko, unaona? So mimi nikakatakata katakata ndani, nikakuja nikapata hakuna mtu hata mmoja. Hey, man, so nilishtuka. Watu waliishia hata wakuambii. Hey, man, kurudi ndo message ikakam ati washajua tuko huko. Alafu by the way walikuwa wanasema ati bro wa mine, alichomanga hiyo market. Ati vile yetu ilichoma. Sasa mimi na bro wangu tulikuwa wanted Kisumu. Tukipatikana kona yote ni kumadwa. Na wale walichoma hiyo market hata sio bro wa mine. Hiyo time wanasema mimi tulikuwa na bro wa mine. Umenielewa? So tulikuwa wanted sisi wawili. So wakasema watu wanajua watatukamia. So mimi nikasema mambo gani sasa? Saa tukasema option 2 ni kupanda meli tu cross tuingie Uganda. Nayo Uganda ule jamaa tukaenda tukauliza ule jamaa wa boat, kuna mtu analeta boat hapo makaa na boat. Na hii boat akasema yeye haizi fanya hivyo. Unaona, eh? So tukakaa, kumefika jioni alikataa, akasema yetu alituambia hawezi.
Haizi fanya jua nini?
Alafu pia tulikuwa na wamama, tulikuwa madha yangu ni heavyweight, ni mzito, alikuwa mnono, mama Tinku ni mnono, anti yangu yeye mwenye mnono, mzungu ni mnono. Sasa tutakalia hiyo boat watu wangapi? Sasa tukakaa tukaita bwana ya sizi yangu. Alikuwa ameolewa na mjaka anafanya Coca-Cola. Na yeye pia alikuwa disturbance. Sasa nikamwambia hawa wasee, huyu jamaa akileta kiujinga, tumfunge na kamba, tumweke hapa one TV. Hii ka double cabin hii, ninatupeleka. So akakam, idea ikatokezea, akacooperate. Akatuambia huyu alikuwa na lori, eh? Lori hii, lori ya kudistribute pia ya soda. So tukaona hiyo lori tukiingia sisi wote sasa ngata hakuna. Sasa ni kwenda kutafuta ngata. Unaona? Eh? So ilibidi mimi na huyo Neil tukaenda. Unaona, eh? Alafu kulikuwa karao moja alikuwa anaitwa Githombi, alikuwa special branch. Pia sasa alinipigia tukajua, nikampatia story vile kumeenda, pia anajua vile kwa home vile iko. Nikamchapia nikamwambia ni aje tunaweza pata wapi mafuta. Akaniambia mafuta, eh. Alikuwa roho juu, tukakuja pale Tao. Ilibidi tu hijack nini petrol station. Tukajaziwa full tank lori. Akaniambia wewe ishia, akanipiga vitu kidogo, akaniambia saa sisi tukakuja tukatandika mattress. Saa 6 saa 7 tuko kwa barabara. Kisumu kila pahali kumewaka moto. Ukwala hii tunaiona inawaka tu hivi moto.
Ukwala ilikuwa ya Msap?
Ilikuwa Mjaluo, lakini alikuwa anavotiwa na nani? Alikuwa ameenda na tiketi ya nani, anaitwa nani, tiketi ya Kibaki.
TNA.
PNU.
PNU.
Sasa sisi ndio tunaenda tukitoa mawe polepole. Thanks God alitusaidia kwa sababu tulikuwa watu karibu 12. Kila mtu na watu wake nini, eh? Sisi tukaenda tukafika wapi? Busia, because sasa hakuna road ya kuja Nairobi. So kufika Busia tukaingia hapo police station, tukamwagwa hapo, au ule Nel na boy wake anaitwa Freddy. So akarudi hao waende pia wacheki hao yao vile kutaku, kwa sababu kumemakiwa huko kutakuchomwa. So si tukakaa hapa, tukakaa tukafika asubuhi, nikaenda kupiga lap, kwenda kuangalia huko nyuma, kapata wasapere wamejaa hivi hiyo police station. So nikaambia wasee huku kuna watu wengine huku pia huku nyuma wamekaa huku, wamekaa huku. So madhe aka decide tufanye nini, twende Kampala, twende Jinja kwa sababu iko na friends huko, unaona. So tukavuka boda, tukachukua gari. Kulikuwa jamaa moja anaitwa Mustafa, is a very good friend of us, eh? Anakaa Kampala, bro yake iko na hoteli hapo kwa boda hapo Busia. Tukaingia hapo, akatupea food free, tukahaya gari tukakuja Jinja. Kukuja Jinja tukakaa huko sasa, tukatafuta Mustafa. Sasa Mustafa anatafutwa na pia mama anatafuta friends wake wengine, unaona. So bahati mzuri mama akapata friend wake mapema akatukujia, unaona. Kuja tukaenda hao yake man, tulikuwa tumejaa man, tulikuwa wengi. So ikabidi pia wengine wakombolewe lodging walale. Tukatulia pale. Bahati mzuri Mustafa akakuja, yani wakacooperate, wakatusaidia. Wenye walikuwa wanatujua Uganda wakakaa, wakatoa do, tukapikiwa food, tukakaa. So mama alikuwa anaganjwa do, anaficha zingi. So ikafika place mama akasema ni kama alichoka na sisi. Lakini alitusaidia, hiyo ni poa, si ndio? Tukakaa huko 7 days, eh? So nakasema kwa boda ya Malaba wanafanya nini? Wanaandika watu majina. Ni vizuri muende muandikwe majina. Sisi ndio hiyo gari tukakomboa gari shua paka Tororo, Mbale paka Malaba. Kufika Malaba man, tukapata Wakikuyu iko pale wanakaa kwa shule. Sasa pale wamekaa kwa shule, sisi tuliandikwa barua na nani? Na LL6 wa huko, mdosi wa huko. Kwa sababu kina Mustafa walitafuta wadosi wa huko. So sisi tulikuja kaa tumeandikwa barua tumepeana kwa watu wa Red Cross. Immediately Red Cross ikatoa tent kubwa, ikatoa manini hizi mattress nini. So unajua kitu moja, wase wamekaa hapo hawajaipewa hizo vitu. Umenielewa? Sisi tumepe. Alafu hapa tuko na dem moja kama mzungu, mwingine ni Muhindi, eh? Unaona, eh? So mi nikazunguka hii hao tuko nyuma, nikaenda kunywa maji, nikasikia, unajua nasikia kisapre kidogo, nikasikia wakiongea huko nje, kwani hao ni kina nani wamekuja hapo wanapewa vitu sisi hatupewi, eh? Unaona, eh? Kwani hao ni hao. Nikaona wanaanza kuitana kwa vikundi, eh? So kitu ilikame up kwa mind yangu, sisi tumekama hapa hivi tumepatiwa VIP, eh? Hao wamekuja wamekaa hapa maybe more than a week, hakuna mtu anawasaidia. Unaona? Eh? So how comes tutakuja sisi tuwekewe tent katikati, hao wanalala nje? Sio itakuwa hata wale wataona vibaya, eh? So mi nikaanza kuwa insecure. Unaona? Nikaita auntie yangu nikamwambia Jane, auntie, Mama Freddy, mi naona hivi kwa sababu watu wanabonga vibaya na sisi tuko na watoto na girl child hapa karibu kadhaa, wanaweza fanywa vituko. Na hii place haina security, iko na haina hata fence. Ni shule tu, unaona? So auntie akasema yenyewe hata pia mimi nimesense hivyo, eh? Alafu mtoto yani niece wake anaitwa Karanja akakuja akasema, mazee, nimesikia vile watu wanaongea vibaya juu yetu. So wanaweza kuwa tuko na do watu ambush usiku, unaona, eh? So tukaita, wakapigia Mustafa. Mustafa akasema kwa sababu uko karibu na home hapo Mbale, tuko hapo Malaba, unaona, eh? So tuende kwao badala ya kurudi Jinja.
Tukaenda hapo kwao, tukapata huyo brother yake aitwa Mkoplo. Mkoplo akatuonyesha hiyo nyumba, akasafisha, akaosha vizuri, akatuwekea mattress, unaona. Wamama wakapewa bed. Sasa tukaanza kukaa hapo, life yetu ikakuwa hapo. Sasa sisi ni wakimbizi. Unaona? Sisi ni wakimbizi mpaka unashangaa. Mwanza kukaa kaa, sasa unajua pia doi inaenda ikiisha. Unaona, eh? So watu wakaanza sasa kama unasema nataka kuja news kumepoa. Unaona, eh? So vile kumepoa, Mama Freddy na watoto wake na Helen na kuna dem alikuwa ametoka Nairobi anaitwa Bey, eh? Wakarudi Kisumu, Mama Tinku na Zinat wakarudi Kisumu pia hao. Sisi tukachoma wapi? Eldoret. Tukakuja tukavuka border tukakuja Eldoret. Sasa kwa sababu sisi tunarudi wapi na kwetu kumechomwa, eh? So tukaenda kwa kina Madhe, tukaenda kwa anko yetu, tukaenda tukapoa pale, wakatureceive, wakasema walikuwa wanatuombea tujue tuko namna gani. So tukapoa poa pale, kupoa bro tumemwacha sasa Busia. Yeye alikuja pande ya Busia, eh? So wewe hujua hapendi kukaa pale moja, eh? So tukikaa pale kulimaliza kitu kama 4 days ama 1 week, kukalupuka te. Kumbe place tumekuja tena ndo noma. Huku ndo sasa, huku ndo arena ya war. Kukalupuka. Sio ile story ya Naivasha, eh? Kukalupuka mazee, wa Nandi wakaanza kuchoma manyumba za wasee. Unaona? Watu wote kijiko. Umesikia? Wengine wakina Madhe sasa Madhe alienda kwa mama yake marehemu Mary. Mimi nikabaki na anko na wife yangu. Unaona? Na huyu Kevin akaenda na shosho yake huko. Unaona? So place tuko Huruma. Najua kama unatambua Huruma pale iko. Huruma inakaanga karibu na pale Reply. Iko nkaa iko juu ya mlima hivi. Unaangalia hivi chini Sosiani ndio ile, eh? Alafu kipande hivi juu unaona huko kwa Wanandi. My friend, siku hiyo usiku mazee tukasikia chaos, wamechoma manyumba huko chini, watu wametoroka, eh? Huko Kangoki watu wanahepa. Sasa watu wanahepa kwa kanisa. So meeting ikaitwa, kawe ni mwanaume toka kwa nyumba kuja nje. So tukatoka, nikasema kwani tunahepa Kisumu tena tunaingia huo ingine ngori. Wanakuambia kawe ni mwanaume toka nje ukuje huku, tunataka kutengeneza security hapa. Eh? So siku hiyo security ikaundwa, wenye wanaundwa security nao iko maji mbaya sana, eh? Sasa siku hiyo tena wanangnang wakakaa mana, wanangnang ni Wanandi. Maana wakanyorosha watu huko chini mzee. We, wanangnang wakakaa mana, walikuwa wanajiita
Yeah.
wanajiita tip tip, eh? Mazee watu sasa nini? Watu wanahepa. Sasa kukaa kukakuwa siku tatu tumecherazwa na Wanandi. Hakuna kazi inaendelea. Unaona? Hakuna job inaendelea Eldoret. Ikifika saa 6 ni mbio. Wanangnang wanakam man, wanangnang wanakam. Man, siku ya tatu ya ine. Sasa unajua watu wetu tu maboi wanakunywa tei mbaya sana. Unaona? Hakuna kitu wanasaidia. Unaona? Sasa tumekaa pale. Hata anko yangu mwenyewe namuona amevaa jeans, na ni pastor mwenyewe. Sasa kumeharibi. Amepiga viatu zake sasa. Kiangalia hii unaona kumenuka sio kuzuri. Sasa hapa, Saa hiyo jioni tulishtukia kuna meeting inaitwa ya wazee na vijana wapi? Vijana pale kwa ground. Tukaenda. Kwenda ile kitu walisema, mazee ile Kikuyu walikuwa wanaongea hapo, maana hata pia si nilikuwa sishikanishi vizuri. Wakasema kitu moja, kama we ni umeoa kabila utoke. Yaani kama umeoa tribe ingi. Na mimi unajua sasa wao nani wanatucharaza, mimi nimeoa Mnangnang iko kwa nyumba.
Nandi.
Sasa ikabidi mimi nichomoke. Haya, wakasema sijui walisema nini tena, eh? Wakasema wataki kuona mtu yote, baa zote zifungwe. Baa zikafungwa, tukashangaa na hao watu wametoka wapi? Umesikia, eh?
Wako na roho na mori, wamejaa mori mbaya sana. Wanaimba tu wakiruka kaa Kimasai. Huwa huwa, sema Wow, jamii sijagutuka hii watu ni wale mandugu zangu, eh? Wamearrive. So wanaruka huko, hey, hey. Sasa tunasikia tu mawimbo tu, hata unashangaa, unaona kweli wimbo inakupea psych, eh? Ile wimbo inaimbwa hapo, eh? So wakarudi wakasema, kama unajua uwezi vita, rudi kwa nyumba. Tukawa wazee wakarudi kwa nyumba. Si tukaenda tukadozi. Siku hiyo hata tukusikia nduru yoyote. Lakini asubuhi, hapo pale inaitwa Pilot. Unaona, eh? Na huko place inaitwa huko Langas pale inaitwa Kisumu Ndogo. Mazee kulikuwa na vichwa za wasee. Watu si walikuwa wanatoka asubuhi, unapata mtu anarudi kwa nyumba, eh? Yaani wale Wanandi walikuja huko kuleta maziwa asubuhi, waliona walikipatapata. Chief hapo Kisumu Ndogo alichinjwa. Man. Eh? Watu story, watu warudi kwa nyumba wakanyamaza. Kufika kitu kama saa 8 hivi, matiptip wakatokezea huko down, man, eh?
Tip tip.
Ni Wanandi wakatokezea huko River Sosiani, man. Wanataka kupanda. Hapa tu kuna jamaa, mimi nataka kuambia hao ni Madredi, hiyo ni sijaiona hata mimi mwenyewe. Wako hapo waogopi, man. Wanateremuka huko chini, jamaa amekata mtungi mara mbili, unaweza fikiria ni movie unaona. Mtungi amekata, ametengeneza mkono huku na mkono. Yutoka huko amevaa mtungi. Hata ule mnangna akipiga mkuki inapiga mtu.
Oh.
Jamaa wanateremuka wakiimba huko. Kerende watu watatu wanateremuka huko chini. Watu tatu peke yake, waogopi. Wanaenda kutana na hawa si huko. Hey, man, mimi niliingia njeve mzee. Karudi kwa hao. Hey, walipigana huko chini man, moto iliwaka hapo chini hapo kambi Teso hiyo area. Mpaka wakapanda wakaenda wakapiga Wanandi mpaka wakaingia huko kwa Kiboro. Nakumbuka Kiboro?
Yeah, sasikia hiyo jina.
Wakaenda mpaka kwa Kiboro. Ndio kufungua huko wakapata mishale. Mishale zile za sumu. Kaiba hiyo mang'ombe za Kiboro kwa watu, nyama ilikuwa kila kona. Hey. So nilikuja kurealize hawa wasee ni hao mandugu zetu wa Mount Kenya walikam kutuokolea. So after that war ikapigana vizuri, Wanangna wakaingia baridi wakatoroka. Na huku Naivasha imeiva, tunasikia tu vile Naivasha kunaendelea. Unaona? After 3 days hao watu walidisappear. Lakini mimi nakumbuka niliona Wakorino wengi sana na drum. Hii ndundu ndundu. Baadaye kuja kukumbuka baadaye ndio nikakuja kumbe walikuja wakafanya mission yao na wakaishi na wakaishia. Unaona? Eh? So tukabaki huko mazee, mimi niliona vitu yenye sijaiona man. Sijaona hata Kiambaa ikiungua, nilikuwa huko Eldoret. Unaona? Eh? Yaani mimi kama hiyo 2007 siwezi penda mtu yoyote aingilie story kaa hiyo. Mimi na advice mtu, wewe ukisikia tu unasema vita, huwezi jua hiyo vita inaweza kugeuka wewe. Wewe ukuwe umepoteza kila kitu. Unaona, ha? Vita sio fiti na post election sio fiti. Mi hata nikisikia watu wakisema story ya tribes sijui nini na nini, mi hata siwezi taka story kaa hiyo. Unaona? So tulibaki huko, vita ikapoa, Kibaki akakuwa announced. Sasa kuwa announced ati yeye ni president, si tukabaki hatuna home. Pale tulikuwa tunajua inaitwa home tu. Hatuna.
Kisumu.
Yeah.
Hamwezi rudi.
Hamwezi rudi.